Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu katika kuelimishana tafsiri ruya, tafsiri ahlam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hizi tafsiri ambazo tunazitoa ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu, lakini pia zilete tija katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika darasa iliyopita tulieleza tafsiri kwamba mtu akiota ndoto kwamba anasoma Suratul Mulk, nini tafsiri yake? Bila shaka wale watu wote ambao waliipata darasa iliyopita wamepata faida. Sasa leo nitakutafsiria ndoto kwamba ikiwa mtu anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Nun wal qalami wama yasturun. Sura hii ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Nun au Suratul Qalam, sawa, maana yake ni kitu gani? Anasema mwandishi wa kitabu huyu, kitabu cha Tafsir Ahlam, mwanachuoni Muhammad ibn Sirin ndio mwandishi wa hichi kitabu. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u suratul Nun, yani suratul Qalam, razaka alkitabat wal fasahat. Anasema waman raa, mtu atakayeota ndoto, kaannahu yaqra'u suratul Qalam, ukiota ndoto kwamba unasoma suratul Qalam, basi razaqallahu alkitab wal fasaha, Allah atakuruzuku mambo mawili. Kwanza atakuruzuku kitabu, yani kujua sheria za dini ya Kiislamu, lakini pia atakuruzuku fasaha, utakuwa ni mtu fasaha wa kuzungumza. Kukuruzuku kitabu katika dini ya Kiislamu manake ni kukuruzuku elimu katika dini ya Kiislamu. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Qalam, yani Nun wal qalami wama yasturun, manake razaqallahu alkitabata wal fasaha, Mwenyezi Mungu atakuruzuku elimu na kujua sheria ya kitabu, lakini pia atakuruzuku fasaha mbele za watu. Ukizungumza watu watavutika na wewe, watu watapenda mazungumzo yako, utakuwa fasaha kwa sababu umeota ndoto kwamba umesoma Suratul Qalam, Nun wal qalami wama yasturun. Kwa hiyo ndio tafsiri yake. Na ili uwe shekhe lazima uwe na vitu vitatu. Ili uwe shekhe lazima uwe na vitu vitatu. Kitu cha kwanza alilmu, lazima usome, uwe na elimu. Kitu cha pili walfasaha, lazima uwe fasaha unapozungumza mbele ya watu. Na kitu cha tatu, sawa, atazkiyatu nufus, nafsi yako imetakata, usiwe na hakdi, usiwe na hasadi, usiwe na chuki, usiwe na roho mbaya, uwe ni mtu ambaye mwenye kufanya mema katika umma wa Kiislamu. Kwa vitu vitatu hivi ukiwa navyo ndio utakuwa umetimia ile daraja ya kuwa wewe ni shekh. Alilmu, uwe na elimu, walfasaha, uwe na ufasaha kuzungumza, watazkiyatu nufus, nafsi yako imetakata, ndio utakuwa shekhe. Kwa ufasaha na elimu ukiwa navyo viwili hivi, lakini kwa nafsi yako haijatakata, basi wewe hujakamilika kuwa shekhe. Leo unaweza kumkuta mtu ana elimu, ni fasaha kuzungumza, lakini nafsi yake chafu. Ukimkuta ana elimu, nafsi yake imetakata, lakini si fasaha kwenye kuzungumza. Ukimkuta fasaha kuzungumza, nafsi yake imetakata, elimu hana. Yaani vitu vitatu mtu wengi hawawezi kuvipata vote kwa pamoja. Kwa ili uvipate vitu vitatu hivi, basi ni lazima uwe ni mtu ambaye umeota ndoto kwamba unasoma Suratu An-Nun wal Qalam wama yasturun. Tuombe Allah tufanye pesi, na hii ndio tafsiri yake, na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Kwa wewe utakapoota ndoto kwamba unasoma Suratul Qalam, maana yake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kitabu, elimu ya kujua sheria dini, lakini pia atakujalia fasaha kuzungumza mbele za watu. Kwa hiyo tumuombe Allah tujalie kheri. Hii ndio tafsiri ya ndoto hiyo inshallah, Na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.